الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ni katika tawfiki za Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake nkuru kuwaish kasirize kinenza darsi kama hii. Darsi hii ni awwalu laylatin fil qabr, masku ya kanda ya maadamu tuloa katika qabri. Isa masku ya kanda darsi pati ya kanda waliko isa hii ni pati ya pili. Zangala pati ya kanda isa sura ndio pata kinenda nayo takhadirakiwa pati ya pili jisio ikomelai mahala shikomero insha Allah taala sakinenza isa chahadire fikira masku ya kanda umukarka numba yo dakisterho na wana wo na kila chintu masku ya kanda jisio kila chintu na masku ya kesho masku maadamu khabri i. Wallahi ikhwani fillah, stoshikwa ni jawabu ni lano zamina kufungulo. Wallahi mumkina kesho masku katika kabrini kako kwa wena kudirka mana mara masku aya wewe kukujisi qalbi khusimema fanya fanya jisi kesho masku kwa wena kutukuloa wa jazaa'un bima sabaru jannatan wa hariran kutukambiloa badawe nakpelikoa. Lakini hii si hakika kama ni jannatan wa hariran, wallahi illa tiwawe fanyiza jabu njema diwe na kendo katika jannatan wa hariran chiza chiwawe na kuwa na hali walikuwa mbovu na kaenda na kudirka mana mibigo katika kabri. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile muntu utelezo sala udarawo sala katika kabri, kabri huwa seta hashirizuwa mulo chingira katika kabri tu kabri hakamulo hakuwa muinoka ashujau alaqra anauminyana kama iji kuadhiba lamna za adhabu lamna kalamuna dizo maadamu lazima kuwaye na kuruda ruhuye. Kumbuka masiku ya kanda ya umu katika maraha za dunia na wana wo mke wenza bashari mativi kila chintu, na masiku ya pili kumbuka kabla ijeni kako kuwepeke katika kabri hali gani takuo kabrini kako kesho masiku chenda chingira haifikira itakuwa la hali gani. Isa ndio lazima maadamu kudirka kurudaruhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hadile sabata nafsi zinu tasanikh sabatoa katika kabri zinu na siku ya kiyama. Ha alkaisu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile alkaisu man dana nafsahu, hadile muntu akhiri limuntu sabatoruhuye ha ufanyirizo amali baadi yaye kufa, huyo hudie muntu akhiri da muntu ahmaqi muntu ije ni muntu yalla yalla tilawe tumujitu takhtambula tutakuntira tu katika ije insha Allah taala kamujitu stindeni rahma ya mujitu, lakini dadhalata amali njema kabrio na kiwa kaiwe ha na kifanyaye na kifanya mahala njema ama na kiwa kajisambovu kawanafaqi ka ghiba ka namima ka dhulmu kakuwawe na kienda na ansa mujitu salazo na khtelezo abo ka taqwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kalimi sura akhlaqi sura nakhudana wantu jisa sura zangala. Ewe maadamu takambilowa yuqalu laka takambilowa ya mudabbiran anil masajid, ewe muntu kuchiwa kuchirago katika msikiti safa safa zana zanuma ha ya mu'arridan anil qur'ani, na ewe muntu alikushpa mongo qur'ani tachisoma qur'ani tiweko tu ishpando pakka ishpanda ije nani tachisfungula ha ya mutajawizan lihududillah, ewe muntu alikushpitu haddi za mujitu kawanafakhi kakadhib kaghiba kanamima kazina kajabumbuvu kila chintu ha ya nashiyan fi maasi llah, ewe muntu chinendo katika maasi ya mujitu. Alana tatubu, isa mudawe khillo mauti ndio nakuletwa toba. Aina anta qabla dhalika, walikopi qabla hapo malaika takhambilu walikopiwe ewe muntu chinendo kama maasiya, waliko muntu mkorofi, waliko limilo ntajidarika kila chintu walikopiwe ntasikira kabrini qalbini kako kwawe takuletwa katika kabri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhi fillah, ikhwani fillah wa akhawati, apa mauti maadamu humilila baghtatan, almautu yati baghtatan, mauti huya ghafla, hatasku moy haitari idhni kamuntu ma mubjana wala muntu tajiri ukasaini tajiri tamila mambo kwa nakhtaluwa illa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam diye mauti malak almauti iro ikhtar ruhusa kake buzize mambile malak almauti ajita zairan am qabidan, mambile ile kuntalabe ambo ile kumpasalamu tu mambile jitu zairan wa qabidan dile khupa salamu na khutala. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shoreta, lakini minawe hachishoratoi wallahi mara mkina kwa chisalima saa 10 tu, mara masaa 3 tu, mara siku 3 tu, lakini nakupiga mipalani ya dunia minini kila chintu fuhshi za dunia mahalawi uko hali mbovu na kinendo tunakudirka ruhuyo.
Kesho chingira kabrini kako takuwai haliyo ha wala muntu amiri wala kingi ha haimilili kwawe na muza ni khutala ha hubilila itamtomola katika wantu wote, itamtomola katika numba zirungu, itamtila katika anti apo ha wayuskinuhum fil qubur, itamtila katika qabri. Akhi fillah, ha ama tadhakkarta, tukumbuki sowe hurudi soruhuyo kuwawe awal laylatin fil qabri takhwelelai haliyo itakuwai katika kabri masiku ya kanda ha wantu wema kabrini kao wanakinurisha kabri zao ka amali njema ha wanafanya kabri zao ni nuru, wanafanya kabri yao wasii na isa na kiwaka wanasulai kabri yo masiku ya kanda kuelela nasule na kusete sete bihayawani apu minoka mullo kila chintu abu nasule na kuele wasii wana kiwakai leo uzaru huyo masiku aya mudawata kuona hii uzaru huyo mi kabri na kiwakai ha nomake itakuwa inakutala inakutomora katika wantu kabri hiyo inakutala mauti inakuja inakutala katika wantu wenza ahli pesa nini kazi zote inakutala inakutiloa katika hapo katika kabri ha hal uzaru huyo masiku aya leo masku mkina kesho masku kiingira katika kabri hiyo tarbatililei huyo tayarishizei fanyizei huyo prepare maanaye kuwawe na kaenda kiingira katika masiku ya kanda katika kabri. Kasakumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi alqabru rawdatun min riyad aljanna ha wa hufratun min hufrati an-nar. Hadire qabri ni hadaiq katika hadaiq za janna, ni magarden katika garden za janna ambao ni adhabu katika miboholi ya adhabu. Kumbuka rudaru huyo ndio Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu wa ardah mudai chirashimanyona janaza ishpelekuwa katika janaza chishiwekuwa kabrini hapo chida mpaka nrevuze chingira ije matozi chingira mpaka nrevuze ndio watu wachimtukua tukura wachimpeleka mpaka wachimtukua tukura ambila jisai ha jisai ewe Sayyidina Uthmani hadire ni mkasize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa hada ha yaqul alqabru awwalu manzilin manazil al-akhirah hadire min manazil al-akhirah hadire qabri linumba katika numba za kanda katika numba za akhira. Fa idha naja al-abdu fihi btana hadire mujitu chiliwana katika qabri aflaha wa sa'ida hadire huliwana wa saidi wero. Wa idha khasira na chiwaye khasarete katika qabri khasira akhiratahu kulliha hadire akhira nzima huwa khasarete. Chiwa Sayyidina Uthman ni moi katika 10 al-mubashirin fil janna na kula mpaka nakhtia katika kabri halia takwai. Sayyidina Uthman ni moi katika wantu chisimamo sala za sunna rakaa mbili chisimamo chisoma Qur'ani nzima chiwaye nakhtia na kula na kuhadami kabrini halia takwai mpaka shtukuloa tukuloa. Leo iskitisho zaidi jisasi china confidence na ijiitu henda kabrini hapo tukuona wantu Mtume sallallahu alaihi wasallam adiye kafa bil mauti wa'adhan hutosha kwa mauti ni mawaidha ya kutosha maadamu tata aji takuona leo ala asafi shadid watu watakenda kabrini wamona kivutia sigareti wamona kubasharata hapo wamona dirkamene ndio pamahala dirkamanu huwa mibashari minini waliyadhu billah sio ni mahala mtu kutala ibra kila Sayyidina Uthman jiwantu wabashir la jannaka duniani wala zostisho hizo kaifa minawe kabri takishfanyaye hali yetu. Ndio shairi hadire waladatka ummuka ya ibn adama bakiyan والناس حولك يضحكون سرورا فاعمل لنفسك أن تكون إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا. Hadire mamo khuzazire maana mudai huzaloa laziro tumama mudai mzaziro tamkasa yena kulo hadire mamo khuzazire budawe zazila walikowe na kulo zazila. Wannasu haulaka ahliyo yayazo khajazo wawo mamo munazo mbujazo walikuwashteka wena kula apa wanakhuteka. Hadire fa'mal linafsika fanyiliza ruhu amali njema an takuna idha bakau na wasku yawe ruha na kulawo wena kifililo wanzo kula ha abu file fi yawmi mautika mudawe na kufu dahikan masrura wena welero walise na wena khtikana zo furhana zo kwa wena kudirkamanana Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwawe na kudirkamana na Qur'ani yawe chisomo, kwawe na kudirkamana na sala zawe chisalo, kashukuru zawe chila tusinzizi, sala tahajjud zawe chisalo, na kudirkamana na Allah subhanahu wa ta'ala kwaye na kulipa jezayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire lazima dadaratani katika kabri ni sio chintu cha sahali, ama ni janna ama ni mulo. Ndiyo awalu lailatin fil qabr, masku ya kanda ya maadamu takhtiluwa katika kabri, innaha lailatun min liyali aljanna, hadire ni masku katika masku ya janna, au lailatun min layali an-nar, ambapo ni masku katika masku za mulo. Ushtiloa katika kabri ama takuwa ungile katika janna, maana katika fungulila katika ijaza janna ama fungulila katika adhabu. Isa minawe kesho masku shitiloa katika kabri, hal ishtakhtiloa fungulila milango ya janna ama milango ya mulo? Ruda ruhuyo takhtambura ikhwani fillah, rangala ruhuyo amalizo zikoi, taa zako zikoi, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikoi, na kuja halali be kuwozo ni halali, salazo zikoi, limilo mudawe na kuda na watu na kuda we mutakabbir. Ruda ruhuyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala hadire wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, dadharata kaima himma fanyani ila maghfiratin, kulomba maghfira min rabbikum ka Allah subhanahu wa ta'ala, wa jannatin la janna arduha mapanai samawati siku zimusabaze, wal ard na tisabaze dadharatani fakatani kwa maghfira kuruda kamujitu subhanahu wa ta'ala, uiddat lilmuttaqin, janna hiyo idarbatilishiriza idarbatilila wantu wema, wantu muttaqin, wantu katika almuttaqina ni nani? Limuntu yasta'iddu liyawmi arrahil, muntu kufanya ruhu tayari na kufunga safari yetu, kila muntu na kufunga safari yaye kudirkamana Allah subhanahu wa ta'ala. Oyo ni katika min almuttaqin, Allahumma ij'alna min almuttaqin alabrar ya rabbal alamin. Ikhwani fillah, alaina an nuhasiba anfusana, lazima kuwasi tinakhsabata nafsi zitu, hata masku mudawe na kulalo dakika 10 mbele ngala muti oyo sala za tano salile lisalile ka wakati kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, sadaqa tahabu moyin tomere kodheleni mifijiri mpaka masku wanafakhi iko mahala mape ya mikodhelo, uko muntu mape wamini mghadhabishirizo, uko mu mape wamini mkirihishizo, uko mu mape laaniro ha wana wa hali yao jisai bikesho chiwala tawana wa mudamini kiwa khabrin takwala tahali gani watamtia mujitu ama watamhansa mujitu ndadarete hapa duniani. Lazima sabata ruhu yowe sabata numake na kuwawe na kudarbatila masku ya kanda katika kabri, kila muntu kuwawe na kudarbatila daima alabad, kuwawe na kudarbata na kulangala masku ya kanda katika kabri yatakhwelelaye. Isa maadamu lazima kuruda ruhuye na chimnombe Allah subhanahu wa ta'ala الرضوان والسعادة, chimnombe mujitu na chiwela radhi, Allahumma tawaffana wa anta radin anna, mojana khulomba chuble ishtare ruhu zitu nawe uko radhi nasi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam adire romba ni daima kwa mujitu na nokora adhabu za kabri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja na kinenda kuna masahaba hadire katika kabri mbili hizi wenyewe wanakuadhibiwa adhabu alqabr, ziko adhabu alqabri maadamu hadire isa katika kabri hizi na adhabu ya akhira ni mbali. Isa adhabu alqabri adi awal wao wanakuadhibiwa na wanakuadhibiwa kwa afanyiza mijawabu mikulu mikulu, wanakuadhibiwa kuwawo moi katikao hadire mudae chingilo choroni kunala tachimira manne kwaina kumira chenda chinajisiza nguoze atachisala bashfanya ba ni nguoze huwa nijisi lazima madamu kwaina kumira na kuhakikisha kwayo kutahara cha sura. Wa pili hadire kana yamshi fi namima, shtukura kodi ka apa shpeleka apa shpitaka kodi ka apa ije ye ni yaye kwa watu wanatindikana Waislamu watu wanalani oyo chinenda kwa unamima. Ndio insha Allah taala chimnombe mujitu saada na ridwan. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiri romba mujitu Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Fijiri mara saba romba mujitu na masku magharibi jisiyo shikoma sala ya fijiri mara saba lete na sala ya magharibi ya Allahumma ajirna moja chokole minan nar na mulo bakirete romba mujitu Allahumma ajirna min adhab alqabr, Allahumma najjina min adhab alqabr, Allahumma najjina min adhab alqabr. Moja chokole na adhabu za qabri chokole wathabbitna bilqawli thabit, mujituna chithibita na qawli thibitishilo katika qabri ha Wa an yuwassi'a quburana. Allah subhanahu wa ta'ala mujitu nashfungulile kabri zitu insha Allah ta'ala mudasishta kingiro kama ni kesho masku, kama ni mtondo, kama ni mezina kuyo, kama ni makana kuyo, kama baada miaka 10 anakuyo, mujitu nashfanyiliza kabri zitu wasi'i, mujitu nashfanyiliza kabri zitu rawdatan min riyad aljanna, mujitu sishfanyiliza kabri zitu hufratan min hufari niran, mujitu nashfanya katika watu wema, nashfanya mudasishta kingiro katika kabrini kitu kuwao ni awaje wantu katika wantu waliwaniro watakudirkamana Allah subhanahu wa ta'ala, na mujitu naye uko radhi nao. Allahumma tawaffana wa anta radin anna, Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina min an-niran. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Mojana khulomba nashfanyiliza kabri zitu kabri za wantu waliwaniro. Na ikhwani fillah, kabrini kuliwana ni kasala kwa chidadharete kasomo kwa sichen kudadharete Qur'ani yitu iko sura kidadharete be sura ya tabaraka alladhi bi yadihi almulku ala kulli shay'in qadir, suratul mulk masku kwa sichen kusoma kabri zitu kwa zina nuru insha Allah taala. Kabri wa nuru kataa sura za mujitu na radhi ya mujitu kumera na huwa dhiqi na adhabu kuwawe na mansa mujitu na kwa baidi na mujitu na taa ya mujitu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mujitu nashfanya watu wa khairi, mujitu nashfanya watu walionilo kabri zao ni njema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.